All other ground is sinking sand, but on you, Christ is a solid rock. We pray, dear Father, that we may be rooted and be founded in this solid rock, that God, we may stand firm to the glory and honor of your holy and mighty name. In Jesus' name, in Jesus' name. Bwana Yesu asifiwe. Let us have one seat. My name is Maina Charles. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ninamshukuru kwa sababu ya neema ambayo amenipatia, na kutoka kilindini cha moyo wangu ninamsifu nikimwambia anastahili. Bwana Yesu asifiwe. Sikusimama wakati wageni walikuwa wasimame kwa sababu mimi si mgeni sana mahali hapa. Nimetoka kanisa la Unity, PCEA Unity, pale Umoja tu. Na nimetumwa na salamu na mchungaji na chairman na few elders wenye tunakuanga na wao. Najua wanaweza enda wapatane na huko waulize kama salamu zilifika. Umezipokea? Nikirudi huko niwaambie aje. Yes, I'm grateful to God for this opportunity. Tunaweza tuka mega mkate wa meza ya Bwana adhuhuri hii, na najua Mungu atatutendea mema. Nitajaribu kuchanganya ndimi ndio niweze kuharakisha. Tuko pamoja? Hello? If you are together, can you say praise the Lord? Hallelujah. So the message that the Lord has sent me with today is from the book of First Peter, 1 Peter 5, from verse 5 to 10. Najua, I think the mic has an issue, so watu wengi labda hawakuweza kusikia mahali tumesoma. Ni kitabu cha Petero wa kwanza, mlango ni wa 5, mstari ni wa 5 hadi wa 10. Umeshaipata maneno ambayo inakuzubaisha, inakufadhaisha? Let's say for example, upate kazi kama sahii wakati wa COVID, kazi imesimama. Wakati kazi imesimama, ukifika nyumbani unapata boma, mzee ama mama hamsikizani kwa sababu hakuna pesa ambayo ilikuwa inapatikana. Unapata mwenye nyumba na yeye amesimama pale anahitaji kodi. Haleluya! Wakati unafikiria haya yameisha, serikali inatangaza turudishe watoto shule. Halo, ukifikiria yameisha, Makoma anasema turudishe watoto shule na tupeane vitabu. Unaandikiwa bill pale ya vitabu ambazo unaziangalia utashindwa zitatoka wapi. Bwana Yesu asifiwe. Unapata yale mambo yanakupea changamoto nyingi sana. Some of us unaweza kuwa umeona umesimama vizuri, umeokoka, Yesu ni Bwana, lakini kama wewe ni mzazi, watoto wako ambao ulikuwa unatarajia wataweza kumaliza shule, unapata msichana amekuja akiwa mjamzito. Halo, umefikiria kijana wako atamaliza shule, lakini wakati unangojea kidogo, akifika form 4, form 3, unapata ameingia kwa madawa za kulevya. Halo, hapo ndio unajuanga vitu zinafanyaga nini, vitu vichinja, kwa sababu matumaini yako na matarajio yako yamekaa ni kama yamegonga mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ambayo ulikuwa umefikiria hayatakuwa pale, yatakuwa na yanakuwa mazito sana. Wakati kama huu tunaelezewa mambo ya kuhusu the Delta, the COVID variant.
Unapata aidha wewe ama mtoto wako ama mtu wenu amepatwa na ile COVID. Akiingia hospitali pale Aga Khan, unasikia admission 600,000. Na wewe ukiangalia mshahara yako, hata ukienda 1 year haitafika 600. Bwana Yesu asifiwe. How do you manage in that situation? Mimi nashukuru Mungu ni kwa sababu kuna jambo ambalo Mungu amekiri na kuna jambo ambalo Mungu ameahidia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. And today I want to challenge us that we can choose hope. Haleluya. Ambia jirani yako, choose hope. Chagua matumaini. Ni kwa sababu matumaini ndiyo inayowezesha sisi kusimama hata wakati changamoto za maisha zimekuwa kali. Haleluya. Unajua wakati unafika unaona mambo yako yote yanaenda segemnege, hakuna jambo linaloenda vizuri, hiyo ndio wakati unasimama kwa ahadi za Bwana. Nazo ahadi za Bwana anakiri ya kwamba they are yes and so you can choose hope. And mark the word, it is talking about choosing. Hallelujah. Kwa hivyo unaweza kosa kuchagua, na tumeona wengi ambao wamekosa kuchagua. Amen. Juzi unasoma story ya Kiambu, si ndio? Tumeisoma, imejaa kwa mtandao, maneno ya pale Kiambu vile kumetendeka. Kuna mtu pale ambaye aliamua matumaini yangu yote yameisha, akakosa kuchagua nini? Matumaini. Haleluya. Juzi tumepata mwingine na hapo tu Kiambu pande ingine, tumeona ingine na huko saidi za Bomet. People who have lost hope in their life. Today, the Lord is telling you and me that we can choose hope. Bwana Yesu asifiwe. And when we choose hope, what is hope? Hope is that confident expectation on God's promise. Uhakika kwa matarajio, uhakika katika matarajio, katika ahadi za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. That confident expectation. Someone who stands and says, I know that my Redeemer lives. And because he lives, I can see tomorrow. Because he lives, I shall not die. I shall live to declare the wonders of God in the land of the living. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaamua ya kwamba ndiyo nimeachwa, ndiyo mambo yangu yameharibika, lakini najua ya kwamba nitashuhudia ukuu wa Bwana nikiwa hai, sitachukua kama. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna mtu labda maisha yake anaona yamefika mwisho, unaona labda hakuna njia ingine. And you know the devil talks to you and tells you, what will people say that your girl has become pregnant? What will your people say? Umeachwa na bwana yako na watoto. What will the people say wakati watoto wako wamevuta bangi? Watu watasema nini wakati umeshikwa na kesi fulani? Watu watasema nini? Lakini hiyo ni mambo ambayo shetani atakunong'onezea ndio upoteze matumaini ya maisha nawe uachane na kuishi, uone hakuna haja. I want us to look at a few things. And number the things that I want us to look at. Na huko unaniangalia hivi, repetition. Characteristics of hope ama ishara za matumaini. Mahali ambapo tumesomewa, ishara ya kwanza ni submissiveness ama utiifu.
Ambaye ako na matumaini ya kwamba siku moja atainuliwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. That is why you find wakati tunaingia kama kwa brigade, Elder Boro akikuja pale anipate mimi kama captain, atazidi ati. Halo, hata chairman akikuja nikimwambia attention, atafanya nini? Sio kwa sababu ya kwamba ati mimi ni mkubwa kumliko, hapana, lakini those people who submit to the authority of God. Bwana Yesu asifiwe. And I want to give you the verse that you read for yourself. Ephesians 5 and verse 21. The Bible says, submit out of the reverence of Christ. Bwana Yesu asifiwe. We submit to the authority ambayo tunajua ni Mungu amepeana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati bibi ana submit to the husband, it is because of the authority that the Lord has bestowed on the husband. Hallelujah. Wakati the husband is loving and submitting to the wife, it is because of the authority of God on the wife. Wakati watoto tuna submit, tunatii wazazi, ni kwa sababu tunajua the authority of God. Bwana Yesu asifiwe. That is why God says, submit to the authority. Hello? Na ninajua kama saa hii our royalties zimekuwa hazieleweki, lakini hizo ni za kisiasa. Sisi kama Wakristo tunajua we submit to the authority. Hallelujah. The one who is in authority tutatii kwa sababu tunajua ni Mungu amefanya nini, amemweka pale. Bwana Yesu asifiwe. Number two is humbleness. That is in verse 6. Submissiveness is in verse 5. But verse 6 is talking about humbleness. Unyenyekevu. Na unajua kunyenyekea si kupiga magoti. Halo? Kunyenyekea si kuenda kama mtu ambaye anasikia baridi. Sio kunyenyekea. Kwa sababu I may come and kneel before the elder, but I don't respect him. Hello? I may come and pretend and kneel before you here in prayer, but I don't reverence God. Lakini the humbleness should come from inside of us, should come from the heart, should come with this understanding that we should be completely humble and gentle. Wakati tunakuja mbele za Bwana, tukuje kama watu ambao wamenyenyekea mbele zake. In truth and in truth and in the spirit. Because that is the sacrifice ambayo Mungu hawezi kataa wakati watu wamenyenyekea in truth and in spirit. Ephesians 4 and verse 2. The Bible says, be completely humble and gentle. Be patient, bearing with one another in love. Hallelujah. Number 3 is trust. Ama kuamini. Amini. Verse 5, verse 7. The other character of hope that can show us that we have hope and that can show us ambao inatuonyesha kwamba tuko na tumaini ama tuko na matarajio ni kuamini. Na kuamini, the Bible says in Proverbs 3, 5 and verse 6, trust in the Lord with all your heart and in all your ways acknowledge him, and he will establish you. When I'm trusting in the process, wakati hayo mambo ambayo tunasema yanaenda vile haistahili, ninajua ya kwamba yes, I may not understand. Or the understanding of my life is that mambo yote yanafika mwisho, lakini Mungu anasema trust in the Lord because there is a tomorrow in life.
Bwana Yesu asifiwe. Because there is hope that God, yes, today I may be down, but tomorrow I may be up. Hallelujah. Because I have a hope. Bwana Yesu asifiwe. We can read about Manasseh. Manasseh was the most evil king, and he ruled for the longest. But at the end of his life, he changed and God blessed him. Even us, when we look at our situation, they may seem as if they are not going to change, but that does not deter us. Hiyo si ya kutufanya ama kusababisha sisi tukapoteze matumaini, bali tukasimame pale na tukiwa na kuamini ya kwamba ndiyo mambo yanaonekana hayaendi vizuri, lakini surely I know that my God heareth me when I call. I know that God is going to show me great and mighty things for his glory. Bwana Yesu asifiwe. Praise Jesus. The other one is that verse 8 is telling us that the character of hope is self-control and alertness. Self-control ni kuwa na kiasi. And being alert means kukuwa na tahadhari. Kuna wakati uko na matumaini. Wakati uko na matumaini, hauyumbayumbi, bali unasimama kidete. Unajua ya kwamba yes, ninajua na ninaambiwa, and these are the things that we tell each other. Kama hujaoleka na uko na bahati, unaambiwa si utafute afadhali mtoto, si ndio tunaambiananga, eh? Si utafute tu mtoto afadhali. Na wewe kama uko na matumaini, unajua uko na self control, unasema ndio, mtasema, but I'm gonna live in a controlled attitude. Nitakaa na kiasi, sitapita mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu the devil is walking around like a roaring lion. Wakati tu utapita mipaka, naye shetani anakushika, anakuweka matata na mambo yanakuwa mabaya. So it is for us to know that if we have hope, that we should be self-controlled. Lazima tuwe na kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima tukue watu ambao the Bible says pray and watch. Hallelujah. That means ukae macho. Halo, si kukaa tu kama umefunga macho, kaa kama umefungua macho. Unakaa tu ukijua ya kwamba anything inaweza kuletwa kwa sababu ya yale mambo unasikia or the environment that you are in, but when you are watching, at least hautaanguka kwa majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale watu ambao kama sasa hivi nikikufunga macho nikwambie utembee, utaona vizuri, hautaweza kwenda vizuri. Lakini wale watu ambao hata kwa kiroho they are watching, they know when God speaks. Hallelujah. They know when God answers. They can listen to the voice of God because they are alert. Bwana Yesu asifiwe. Being self-controlled, wacha tukuwe na kiasi. Si kusema ya kwamba kwa sababu watu wanafuata hii na mimi nitaifuata. Hapana, ni kusema niko na matumaini ya kwamba ile njia nitaifuata, hata ikionekana si njia nzuri kwa wale wengine, mimi najua nimesimama kwa ahadi za Bwana na niko na matumaini. Bwana Yesu asifiwe. That is why God is telling us that another thing that we should have to show that we have hope is self-control. The verse that you can read is 2 Timothy 1 and verse 7. The Bible says, "For God has not given us a spirit of fear, but of love and of sound mind." That is the spirit of God. And there is somewhere in the Bible that says that when you walk with the Lord, you will hear the Spirit of God talking to you, telling you, this is the way you should go. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu huyo ndiye Roho ambaye Mungu amekupatia ili ukakuwe na kiasi. Haleluya. Na tusipokuwa na kiasi, tutapoteza matumaini ambayo Tumeyaweka kwa muda mrefu. The other character of hope is faith. Imani. In Hebrews 11 verse 1, the Bible says, "For faith is what? The substance of things hoped for." Hallelujah. What we can see, when we look at you, wakati unanena na tunasema ya kwamba huyo mtu ako na imani, ni kwa sababu ako na matarajio. Haleluya, ako na matarajio. Kama huna matarajio, imani yako inafifia. Bwana Yesu asifiwe. So faith, it comes from listening to the word. Because the word has the promises, we put our hope on the promises, then our faith grows. Bwana Yesu asifiwe. So without hope, there is no faith. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni theology. Without hope. Kwa sababu faith is that substance of the thing that you are hoping for. Imani. The other one is perseverance. Thank you. Perseverance. Uvumilivu. Verse 10 inaongea kwamba after you have suffered for a while. And I know most of us here, wakati tuliingia kwa Ukristo ama ukiokoka, uliambiwa shida zote zimeisha. My friend, welcome to the reality. Shida hazikuisha, na usiokoke ndio shida ziishe, hata zitakuwa kali zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Shida haziishi kwa sababu umeokoka. We should stop preaching that kind of gospel. We should tell people, yes, you will get born again, and let me tell you, you will suffer for a while, but hold on to the hope of the eternal life in the kingdom of God. Bwana Yesu asifiwe. Things after tumeokoka, si kusema ati zitaenda tambarare. That is why you find wakati tumeokoka ndio unapata hata saa zingine unasikia watu wakisema ati na huyo ni mtoto wa hela. Ndio watu wanasema na huyo ni mtoto wa mchungaji, na anaenda hivyo, ati huyo ni bibi ya mchungaji. Ni kwa sababu you will be tried, utapitia magumu, lakini you should not lose your hope. You should choose hope. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuchague matumaini, tukae kwa matumaini tukijua ya kwamba mambo hayatakuwa mazuri. We shall suffer for a while because we are in the world but not of the world. Bwana Yesu asifiwe. We are living in this world. Na kwa hii dunia season will still come. Kuna wakati wa jua, kuna wakati wa baridi, ndio? Kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kulima. So kuna wakati nitapitia mambo magumu, lakini matumaini yangu hayabadiliki kamwe. Ni kwa sababu ninajua aliyeniita katika wokovu atakamilisha ile kazi ameweka ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. James akanena verse 1, chapter 1 and verse 12, akasema, "Blessed is the man who perseveres under trial, because when he has stood the test, he will receive a crown of life that God has promised to those who love him." Bwana Yesu asifiwe. Umesikia hapo, hakuna mahali umetolewa trial, lakini umeahidiwa jambo ya kwamba kubarikiwa ni yule atakayefanya nini? Vumilia katika yale matatizo. Bwana Yesu asifiwe. So wakati unapitia matatizo, ujue ya kwamba the Bible says where we have read that even your brothers in all over the world are going through the same issue. Hello? And that's why the Bible says there is nothing new under the sun. Hallelujah. Kuna wadugu ambao wamesimama, they have been fasting and praying na nyumba zao zimefungwa.
Kuna watu ambao wamefunga kukula na kukunywa, na pale alifika nyumbani wakapata divorce. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ambaye amekaa kwa imani kabisa, lakini kazi yake imesambaratika yote akiangalia ilikuwa imeenda. Kuna mtu ambaye amesimama na imani, lakini kuna jambo lilimpata, akapatwa na kansa, akapatwa na COVID, lakini the Bible says, blessed is the man who perseveres through the trial, kwa sababu ako na the crown of life the Lord has promised. This is the hope that God has given. Bwana Yesu asifiwe. Let us stand up in the presence of God. There are so many promises that the Lord has given us today. He has promised us that He will give us grace. You know, grace, the Bible says, grace for the grace of God is sufficient. Bwana Yesu asifiwe. When you are going through the trial, when you are suffering, when things are not going the way you would have expected, the word of God tells you that the grace of God is sufficient. Hallelujah. That the grace of God is sufficient to what you are going through. The other promise is that the Lord says that He will uplift you. Atakusimamisha. Mungu anakiri ya kwamba I will take care of you. Cast your cares and burdens unto me, and I will give you rest. Resting in the promises of God. Bwana Yesu asifiwe. Because the Lord cares. He has promised. He says that He will restore. And the word of God says that I will restore all the years that the locust has stolen. Because that is a promise. Can we hold on to these promises? Can we choose to have hope in these promises of God? Because the Lord is doing a new thing in our lives. I know there are some people here who came and they are feeling like their situations are hopeless. When you look at your situation and you find there is no hope, remember the promises of God, that He will give you grace, that He will uplift you, that He will care for you, that He will restore you, He will strengthen you, He will give you firmness, and He will hold you steadfast in His love. Bwana Yesu asifiwe. That is the hope that we are choosing today. How many of us want to choose this hope? Come on, lift up your hand and tell God, God, I'm choosing to stand on your promises. Lift up your hand and start thanking God. Uchukua mikono yako juu, inua mikono yako juu, anza kushukuru Mungu, mwambie nitachagua kukutumainia. Nitachagua na ninaamua ya kwamba nitasimama nikingoja ukuu wako, ni kwa sababu uliyeniahidia wewe ni mwaminifu, and you will complete it. I will receive it in Jesus' mighty name. Because God is not a man that he should lie. His promises are yes and amen. He is a mighty God. He will hold you with his righteous right hand. He will restore your health and heal you because he is a mighty God. Come on, tell God thank you, because Jehovah God, I choose to have hope because you have opened my eyes to see your promises over my life. Thank you, Jesus. We give you glory, we worship you. Yes, things may not go as we have expected, but we have this confident expectation that God shall fulfill your promises over our lives and in my life. Today, in Jesus' mighty name, King of Kings and the Lord of Lords, He will make me strong. He will restore me. He will help me. Oh, Jehovah God, He will renew a steadfast spirit within me to give him glory, to give him all the honor. You are mighty Lord, and there is none like you. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Hallelujah. Nguvu ambazo za giza zilizokuwa zimefunguka, zimetufanya tukatuwekwa matumaini. Siku ya leo zimefunguka katika jina la Yesu Kristo. Matumaini yetu yanaenda kufunguliwa upya Bwana. Nĩ tondũ Ngai wĩ mwĩhokeku na wĩ mwagĩrĩru Mwathani. Thank you for reviving us, O God. Thank you for renewing us, dear Lord. Thank you, dear Father. King of Kings, today we choose to hope in you, Christ. We choose to lay our lives before you. We choose to trust on your promises. We choose today to serve you and to live for you for the rest of our life. Thank you because you have God. You have spoken to us. Thank you for the comfort in your word. That Lord Almighty, that even though we may walk through the valley of the shadow of death, we shall fear no evil. That your rod and your staff shall comfort us, O God. Thank you. Thank you, Father. In Jesus' name. In Jesus' name. Let us appreciate the Lord with our mighty clap. Let us appreciate the Lord. If there is somebody here who has decided today is my day, today is the day that the Lord has made, the floor is still open. Bwana Yesu asifiwe. You can come and tell God, God, I have heard your word. I have believed it, I have believed it in my heart, and I confess it with my mouth that you are my Lord and my Savior. That is a choice of putting your hope in Christ. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Glory be to God. God is good